Ifuatayo ni hekima ya maisha. Siku watoto wangu watapata umri ule wa kufundishwa na kuelewa, kitu cha kwanza nitakachofundisha watoto wangu ni utoaji na kuwafundisha kulaani uchoyo. Mtu wa Mungu, ninakushauri na ninakuomba, epusha familia yako na uchoyo. Kinga nyumba yako na uchoyo. Uchoyo huvuta laana. Uchoyo ni mama wa ukata na uwaba. Uchoyo haumuongezi mtu. Uchoyo unampunguza mtu. Uchoyo sio kanuni ya mafanikio. Uchoyo ni kanuni ya umasikini. Njia rahisi ya kuwa masikini ni kuwa mchoyo. Uchoyo ni barabara ya kukupeleka kwenye ukame. Uchoyo ni njia, ni barabara ya kukupeleka kwenye ufukara. Uchoyo ni njia ya kukupeleka kwenye kutokuwa nacho. Uchoyo hauna faida. Uchoyo haujawahi kumfaidisha mtu. Uchoyo mara zote husababisha hasara. Uchoyo ni kinyume cha mfumo wa baraka za Mungu. Kwa hiyo uchoyo utakutoa kwenye mfumo wa baraka za Mungu. Uchoyo hufukuza baraka za Mungu juu ya mtu. Chunga uchoyo my friend. Epusha nyumba yako na uchoyo. Uchoyo ni laana iliyoambatana na laana zingine hatari sana. Uchoyo haujawahi kuwa sababu ya kuwa navyo. Mara zote uchoyo husababisha ukame, husababisha kiangazi, husababisha kupungukiwa, husababisha uhitaji usio na ukomo. Mungu hajawahi kumzidisha mchoyo. Mungu hatoi vitu kwa wachoyo. Mungu huamini watoaji. Mungu hutoa vitu kwa watoaji. Uchoyo haukuongezi, uchoyo unakupunguza. Biblia inasema mchoyo aliyeamua kushikilia huelekea uhitaji. Mungu hajawahi kumwamini mchoyo na vingi. Ili Mungu aachilie vingi juu yako, shinda roho na laana ya uchoyo. Wewe ambaye umeitazama video hii, ninakusihi na ninakuomba sana mtu wa Mungu, kwa kuwa mafundisho yetu yamekuwa kichochezi kikuu cha miujiza ya watu, kwa kuwa mafundisho yetu yamekuwa sababu kuu ya mabadiliko ya maisha na tabia za watu, ninakuomba nenda pale YouTube alafu utasearch Mbingu Duniani TV. Ukishaona akaunti yetu pale, ninaomba usubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata mafundisho, na Mungu akubariki na Mungu akutunze. Be blessed, na hakika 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 maisha yako hayatabaki vile kupitia neno ambalo Mungu analishusha kupitia sisi. Hallelujah.